Paulo anatukumbusha utofauti huu wa karama na huduma na utendaji kazi. Nitakuwa sijamtendea haki mchungaji nikitaka kumlinganisha na mtu mwingine, ama sijamtendea haki yule mwingine nayemlinganisha na mwingine, kwa chochote, kwa lolote. Maana mzani wa kweli ni Mungu ambaye ameruhusu haya yaweze kutendeka. Kwa hiyo mzani wa kulinganisha ni Mungu aliyeruhusu haya. Kwa hiyo kila mmoja tumthamini katika mchango wake. Uko mchango wa muda, uko mchango wa nguvu, uko mchango wa fedha, uko mchango wa ushauri uwao wowote. Thamini mchango wa mtu mwingine. Mungu atusaidie. Kama yuko mtu anasema hahitaji mchango na msaada wa mtu mwingine, ni roho ya kiburi. Lakini yule ambaye anasema ninamtegemea mtu mwingine, nilicho nacho hana, alicho nacho sina, ili tuweze kufikia ng'ambo nyingine. Mungu atusaidie kutambua mchango wa kila mmoja, na kama mwingine una neema zaidi katika kushauri, una neema zaidi katika kuombea, una neema zaidi. Siku moja tulikuwa mahala fulani, nimebarikiwa na mtumishi wa Mungu anasema tunapoendelea na mfungo, kama mwingine unahitaji namna ya kufundishwa na kuelekeza, utaenda taratibu, saa moja, masaa mawili, na wengine amepata neema kama ni siku moja, siku mbili, siku tatu, siku saba, siku 21, siku 30, tunaachana hivyo. Na huyu mwingine ambaye amepata neema ya siku moja, tumpe utukufu Bwana. Amepata neema ya siku mbili, tumpe utukufu Bwana. Na kama mwingine atapiga kavu siku 7, siku 14, siku 2, na mwingine anasema siwezi, tuendelee kuchukuriana kwa namna hiyo hiyo, lakini maadamu huyo ambaye tukimwita ndani ya dakika 20, ndani ya lisali moja, ndani ya masaa matatu, ndiye huyo huyo anayeweza akajibu. Oh, tumeimba hata kwa moto, ajibuye ni Mungu, na kama anajibu ni Mungu, ndiye huyo ambaye kwa huyo tunatakiwa kunyenyekea kwa huyo. Na ndio maana uko wakati Paulo akawaonya, haiko sababu ya kusema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa fulani. Oh, sisi sote ni wa Kristo. Apandaye si kitu, amwagiliaye maji si kitu, akuzae ambaye ndiye Mungu, huyo ndiye yote katika yote. Kwa hiyo tunapofanya chochote tufanyacho, Mungu atuondolee roho ya kiburi, roho ya kujikweza. Maana usipotambua mchango wa mtu mwingine ukaona uko full package wewe mwenyewe, ni roho ya kiburi. Lakini tambua nina upungufu, upungufu wangu unajarizwa na mwingine, ndiko kutegemeana. Nami hapa nategemea wengine na wengine wananitegemea mimi, na mwili wa Kristo unajengwa. Mungu atuondolee roho ya ubinafsi, ili kile kitu ulicho nacho ambacho mwingine hana, fanya kila namna ili yule ambaye hana ulicho nacho kwa kila namna naye apate kuwa nacho, maana hana na wewe unacho ambacho hana na wewe huna alicho nacho. Tukishirikiana, mwili wa Kristo utajengwa.